Hal ataka hadithu Musa, imekufikia hadithi ya Musa. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, aliposemezwa na Mola wake kwenye bonde takatifu la Tuwa. Dhakara taala qissata Musa, hapa Allah mtukufu anataja kisa cha Mtume Musa maa Firaun, pamoja na Firaun. Tasliyatan li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kisa hichi kinakuwa ni kiliwazo kizuri kwa mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa tahdhiran liqaumihi, na kisa hiki upande wa pili kinakuwa ni tahadhari kwa kaumu yake. Maana Musa katumwa kwa kaumu yake, akapambana na vizingiti vikubwa, na mtume wetu katumwa kwa kaumu yake wakampinga. Kwa hiyo ni kama kuambiwa kazi uliopewa ni ngumu, lakini hii ndiyo dasturi yake, na wenzio walipita haya haya magumu haya haya, wakasubiri mpaka hatima ya kazi yao ilipofikia tamati, na wewe usubiri. Ni kazi ngumu kweli, unawaelekeza watu kwa Allah, unawapa mwongozo wenye faida yao wenyewe, na unawatahadharisha na shari iliyowakabili. Lakini kuna watakaokuelewa na wasiokuelewa. Watakaokuelewa watakuwa kwako ni marafiki wapole, watakutii. Wasiokuelewa watakuwa kwako ni maadui na watakufanyia vituko. Ustahamili. Kazi ya Mungu unafanya, lakini ustahamili kwa sababu ina changamoto zake. Ndio maana akasimuliwa hivi visa vya watu waliopita. Ametaja hapa Allah kisa cha Musa na Firaun, tasliyatan li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kitumike kama ni kiliwazo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tahdhiran liqaumihi, na pia kinafanya kazi kisa hichi kama ni tahadhari kwa kaumu yake mtume huyu. Wanaonywa au wanatahadharishwa an yahilla bihim ma halla bitughati almukadhibina min qaumi Firaun. Wanaambiwa watu wa Muhammad wanaopingana naye watahadhari yasije yakawafika yale yaliyowafika watu wa Firauni, Firauni mwenyewe na watu wake. Faqala, katika kusimulia kisa hichi Allah akasema, hal ataka hadithu Musa, ewe msomaji wa maneno haya. Na kwa sababu kashushiwa mtume, ni kama mtume anaambiwa, imekufikia ewe Muhammad hadithi ya Musa. Muhammad hayupo sasa hivi na sisi ndo tunasoma. Kwa hiyo ukisoma na wewe ndo unaulizwa, ushapata kusikia kisa cha Musa? Unamjua Musa ni nani? Unafahamu kapambana na magumu yepi? Unafahamu kasumbuliwa na nani? Usome kwa mazingatio na wewe utapata mawaidha kidogo. Hal ataka hadithu Musa, uslubu tashwiqin. Aya imeanza kwa mtindo wa swali. Allah anauliza swali, na swali hili ni uslubu wa kumfanya msikilizaji au anayesemeshwa ajenge shauku moyoni mwake ya kutaka kufahamu. Umesikia habari ya Musa? Hujaisikia? Sasa utataka kujua Musa ndo nani, kafanya nini, ilikuwaje? Utakuwa na shauku ya kutaka kujua. Utaratibu huu wa maongezi kwa kupitia maswali hata kwenye lugha yetu upo wa Kiswahili. Inawezekana mmeingia kwenye gemu, nyote mmeshuhudia gemu dakika 90, lakini mnatoka tena hamtoki kimya kimya uwanjani kwenye pichi. Mnatia story, bwana we, umeiona kona ile ilivyochongwa? Maana bwana, yani kona mtu kapiga kona mpaka goli. Sasa anauliza swala na anayemuuliza alikuwepo sehemu ya tukio na kaona.
Lakini inamjenga shauku, unavuta hisia zake, kumkumbusha kitu ambacho very attractive walichovutiwa nacho watu wengine. Kwa hiyo Allah anatengeneza utaratibu wa kumwandaa msomaji wa maneno haya au msikilizaji wa maneno haya au tayarishe moyo wake kutaka kujua undani kulikoni. Ndio hiyo maana yake. Uslubu tashwiqin ni utaratibu wa kumfanya mtu awe na shauku. Wa targhibi lisimai, na unamraghibisha, unamuhamasisha mtu awe na hamu ya kusikiliza alqissata, kisa kinachosimuliwa. Ehe, ilikuwaje? Hal jaaka ya Muhammadun, hivi tuseme imekujia ewe Muhammad, umeipata ewe Muhammad, khabaru Musa alkalim, habari ya Musa aliyekuwa anaongea na Mola wake. Umepata taarifa ya tukio lililomfika Musa. Idh nadahu rabbuhu, pale aliposemezwa na Mola wake, bilwadi almuqaddasi Tuwa, kwenye bonde takatifu la Tuwa. Kisa cha Nabii Musa kwenye Qur'ani kimo kwa wingi sana, sura nyingi sana zimesimulia kisa cha Musa. Suratu Namli kasimliwa tangu uchanga wake au tangu mimba ya mama yake alipobebewa mimba mpaka kupewa utume na aliyojiri baadaye kuangamizwa kwa Firauni. Kwenye Suratul Qasas imezungumzwa, kwenye Suratu Shura imezungumzwa, Suratu Shuarai kimezungumzwa, na sura nyingine kadhaa kimezungumzwa kwa ufupi kama kinavyozungumzwa hapa.